Vitu ambavyo tuliaminishwa utotoni kwamba vinafungulisha saumu ukifanya, na baadhi ya watu mpaka hivi leo bado wanaamini hivyo, ikiwa ukweli ni kwamba havifungulishi. Things that we were told when we were children that if you do them your fast will break, yet in fact your fast does not break by doing some of these things. Cha kwanza tuliambiwa kwamba ukilala saumu ikiwa kali sana majira ya mchana yale 7, 8, 9 mpaka 10, basi saumu yako inakuwa imefunguka. Ukweli ni kwamba saumu yako haifunguki kwa kulala. We were told that if you sleep in the afternoon, if your fast is very hard, the day is very tough on you, on your fasting. We were told that if you sleep in the afternoon, your fast will break. In fact, it does not break. Tuliaminishwa ya kwamba ukioga kuanzia saa 8, saa 9, saa 10 mpaka saa 11, muda ambao saumu inakuwa kali sana na mwili unakuwa unahitaji hydration, ambao ukienda ukioga basi saumu yako inakuwa imefunguka. Ukweli ni kwamba saumu haifunguki kwa kuoga. We are told that if you take a bath, if you take a shower, a bath or anything in the afternoon while the fast is very, very hard on you and your body needs some external hydration and internal hydration. So if you go and take a bath, then your fast will break. No, it does not break. Fast does not break by taking a bath or shower. Tuliambiwa ya kwamba ukipiga mswaki asubuhi kwa ajili ya kusafisha kinywa, ukipiga mswaki basi saumu yako inakuwa imefunguka. Hapana, kuna namna nzuri tu ya kupiga mswaki bila kufikisha huo mswaki huku nyuma ya ulimi, wala hayo maji pale unaposukutua yakafika huku nyuma ya ulimi, ukapiga mswaki wako na saumu yako ikabaki pale pale. We were told if you brush your teeth then you don't have a fast of that day. No, there's a way of brushing your teeth properly in the Sharia way and your fast will still remain as it is. Tuliaminishwa ya kwamba ukimchapa mtoto na mtoto yule akilia tu, basi saumu yako inakuwa imevunjika. Si kweli kwamba ukimchapa mtoto akilia saumu, kulia kwa mtoto hakubatilishi na hakuvunji saumu. Saumu yako inakuwa bado ipo pale pale. We were told that if you hit a child, if you smack a child, if you whip a child and that child cries, soon as the child cries, then your fast breaks. No, it does not break. A fast does not break by the crying of a baby. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our fast of Ramadan. May you all be blessed. Wabillahi tawfiq.